Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula.
Kenya ingekuwa Singapore, mimi ningekuwa jela. Ningekuwa jela kwa sababu ya wizi wa mali ya umma. Kama Kenya ingekuwa Singapore, Farouk Kibet angekuwa jela. Kama Kenya ingekuwa Singapore, Johnson Sakaja angekuwa jela. Kama Kenya ingekuwa Singapore, David Ndii angekuwa jela.
Wananchi tafadhali, marafiki, naomba msamaha. Rachel!
Lakini nyinyi mnatesa wahenga. Mhenga anatulia hivi, anaona kabisa watu wanavuna mali hawakupanda. Wanakaa hivi wanaona kabisa kila mtu hakupanda hapa anavuna. Nyinyi mnatesa wahenga sana. Mhenga anakaa hivi anaona mtaka yote anabeba yote. Ameingia hivi anaona anabeba. Na anashangaa walai wanarudi kwa vitabu. Wahenga, we are doing a petition, vitu zenu zitolewe, ziwekwe za saa hii. Ati polepole ndio mwendo. Sasa mimi nimechelewa kazi, hata niko kufutwa sasa, eti niende sasa kwa sababu mwendo ni pole. Wahenga, we are petitioning that tunakata hizo vitu zenu. Zinaendelea kunikasirisha. Wekeni methali kama saa hii useme
Right guys, manze, mimi I think we need to kuangalia Wakenya shida yetu inakuanga gani. Like Kenya tangu tu, sijui nani alifunza Wakenya mambo na AI. Kwa sababu tangu Wakenya wajue AI, hey, the government have suffered. The government have suffered. Sasa tuache tu hata the president has suffered. Tuache hata mambo ya government. Kasongo amesuffer manze, Ruto hey, amesuffer. Si sijui kumweka kwa masanduku, si kumfanyia nini. Mimi nakwambia, yani Wakenya wanajua venye wana inject. Wana inject. Eti kitu kidogo kidogo tuna inject bana. Kama mna watu wanachukuliwa ati sijui nini nini, ati sijui wanapotezwa watu wanakidnapiwa. No, they have decided that they are going to use their own way. Ile yenye unaona video ya hujui nani ametengeneza. That is what of Kenyans have decided. Mimi nakwambia na Wakenya ni wanoma. Hiyo AI wanajua kuitumia. Wanaitumia systematically, eh? Wanakuchongea mtu unasema wewe wewe wewe. So of course, kama kawaida that is our job here kama Mr. Jay Updates. Niko na hizo videos za AI, si ndio? So mimi nataka tu muwatch alafu mniambie what do you think about those videos, kwa sababu Wakenya we need to, tunafaa kuangalia akili by the way. Just kidding though. Alafu don't forget to like, don't forget to subscribe. So let us get right away into the videos manze. Hebu zicheki alafu niambie what you think about them.
Sasa imagine Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta alitoka kwa chama ambaye baba yake alitengeneza inaitwa KANU. Akaenda akaunda serikali ya kuwa president. William Ruto alikuwa kwa KANU, alikuwa kwa ODM, alikuwa kwa NARC, akatoka. Akaenda akaunda chama yake akakuwa rais.
Tafadhali tuheshimiane. Omanye eno banembelekeu onyawaronga.
Hawa vijana wamekuja juzi juzi, bana bechiliza musiasa muno, ekhafu yenya khwilukha khasuna munjika ne kamakhuwa kali inyuma. Omwene oyo yelusye ekhafu kweli? Fwesi khwenya khurekana.
Kasongo na Kasongo hanipendi, lakini tunalazimishwa kushirikiana. Tunapatia pressure sana tushirikiane na Farouk Kibet na Pastor Dorcas.
Kenya. Lelo mwebilla.
Naye mulusiba khukikhula upe khusikingi wirera khelala bakikhula bakikhula.
Endelea kuambia mtanitoa 2027.
Msiwe na wasiwasi, tutamtoa Kasongo uchaguzi wa 2027.
Tumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium.
Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara. Wewe soprano.
Kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Wewe soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe soprano.
Wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Sasa hii ni mambo gani wewe soprano?
Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi.
Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu.
So one thing I'm always proud about it, yeah, when it comes to Kenya ni venye tunakuwaga na ka freedom fulani, eh? Like things that unajua vitu kama hizi manze, it cannot happen in Tanzania. It cannot happen, and not even in Tanzania, in so many other countries. But unajua Kenya wako na hiyo freedom, they can do that. Na it's a good thing. Wacha tu inject manze. Alafu by the way, let us not forget that the most important thing is our identity card and our voting card. That is a very, unajua hakuna kitu kama ati tutaenda kuandamana ati Ruto akishinda like people watago kuandamana. It doesn't make sense. Ni tuende tu vote. Kama tujaenda kuvote, hata akishinda it won't make sense going to the street, but when we vote alafu ashinde, unaona itakuwa something else. So guys, yeah, na unajua sasa hivi venye mambo zinachemka manzi, let us kama Gen Z manzi, msikubali ati millennials watushinde, kwa sababu sasa hivi millennials most of them wanasema Ruto two term. So of course ninyi mkisema one term na mchukui kura, it doesn't make sense. Those people are taking votes, so it will be easy for him. Na don't believe hizo stories za sijui kuibiwa kura. Otherwise mniambie venye mna feel about this content down there on the comment section, na kama kawaida don't forget to subscribe, alafu mkuwe safe manze on the street at these holidays. Don't forget to support me there. See you. Merry Christmas manze, Merry Christmas.